Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kiaje uwanjani kuja kuisapoti timu. Sisi viongozi tutaendelea kufanya kazi zetu kwa ajili ya kuendelea kuiweka sawa timu. Walimu na benchi lao la ufundi nao kazi yao ni kuiandaa timu icheze mpira. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye majukumu, kila mmoja atende kazi yake fresh, lakini mwisho wa siku kama hali itakuwa mbaya tunaweza jua nini kinaweza kikatokea.
Kipindi cha kwanza comments zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wakimlaumu coach kwamba hajafanya vizuri, mpira inachezwa ovyo ovyo, lakini cha pili kimeleta mabadiliko. Una nini kusema kwenye hilo?
Narudia pale pale ni kwamba mimi binafsi kama kiongozi wa klabu naendelea kumsapoti mwalimu kutokana na kazi yake anayoifanya. Nadhani tuendelee kumpa muda afanye kazi yake vizuri, naamini tutaweza tukakaa sawa.
Kama
Alex Ngai, unahisi hii inaleta pressure yoyote kwa mashabiki, lakini pia kwenye michezo ya group stage iliyosalia?
Sidhani kama kuna pressure kwa sababu sasa hivi nadhani mwalimu ndo anaendelea kukaa na wachezaji na timu yake ikiwa imekamilika, tofauti na pre-season ilivyokuwa, maana timu ilikuwa iko nusu nusu. Kwa hiyo nadhani hebu tuendelee kumvumilia, tumpe nafasi mwalimu aendelee kufanya kazi yake.
Ya mwisho, kama viongozi mmebeba maono gani ya Young Africans msimu huu?
Asante. Sorry?
Kama viongozi Young Africans msimu huu mmebeba maono gani kimataifa na kitaifa?
Yanga bingwa.
Kote kote.
Asanteni sana.
Bilioni 200, bilioni 300. Kwa hiyo sisi Yanga sasa tuna thamani kubwa sana. Na uwezo kumchukua mchezaji wetu sisi. Sisi tuna uwezo wa kuchukua mchezaji wenu kwa dakika yoyote, lakini wewe huwezi kumchukua mchezaji wetu hata theluthi, huwezi.
Pesa inaongea.
Sisi tunatakiwa tupewe hela. Mchezaji mmoja sisi tunatakiwa kwa hadhi tulikuwa nayo tumuuze hata bilioni 10, bilioni 8. Tumefikia sasa hivi lenki hiyo. Kama mtu anafungwa goli 3 unalalamika wewe mpira mbaya. Sisi ni wazuri. Je, mpira huu angekuwa anacheza KMC mngesema mbaya? Lakini hii ni Yanga Africa. Tunacheza vile watu wanasema Yanga mbovu au Yanga mbaya. Lakini tunawafunga. Kocha sasa hivi ana takriban mechi 6 7, anashinda zote. Sasa hapo ubaya wake vipi? Labda sura yake, na sura yake yule pale nzuri inaonekana.
Acheki, acheki. Kwanza acheki.
Yaani yule kama Lambo.
Wanayanga wenyewe wanasema
Wana Yanga wakina nani hao?
wanajua timu inashindaje.
Yanga ndo sisi.
Nisikize blaza, Yanga ndo mimi, Yanga ndo huyu, Yanga ndo huyu.
Yanga ndo sisi.
Huyu anasema inashindaje vipi? Yanga ndo ile bali inashindana.
Wanataka tushinde ushinde aina gani?
Wewe unataka show kama vile labda umeenda kumchukua mtu sehemu kwenye baa alafu unaleta show tu. Yaani unataka hivyo show, si ndio?
Malalamiko ni kwamba mnashinda, mnashindaje?
Si hivi goli mtu kapiga goli 2.
Shida yao
Unaona furaha tu na sisi. Mimi nacheka hivi furaha. Na furaha mimi nimefurahi.
jamani, labda tuzungumze kitu kimoja. Tulizungumza. Furaha ya kwanza inaanzia nyumbani kwetu na familia yetu. Furaha yetu ya pili inaanzia ndani ya Benjamin William Mkapa. Kuhakikisha Tanzania hii mpaka mtoto mwenye miaka 5 anaelewa Yanga ni timu gani. Tunataka boli sambusa sambusa, boli nyama nyama. Mnaelewa? Ushakula sambusa ile utete utete unafanya fanya hivi. Ndio kama Yanga unaizungumzia. Kuna watu wana hofu, lakini tuwatoe hofu kwa sababu hichi ni kikosi kipana na huyu mwalimu amekuja na mifumo yake hatari.
Ambayo ni migumu.
Mnaelewa?
Zigi zaga, si ndio ile tunataka?
Nisikilize, amna nisikilize. Kuna wakati kama uelewi hivi lakini utaelewa.
Huku unafungwa.
Umeelewa? Kwa nini? Yaani tunakufunga huku tunatabasamu. Sisi hatuteseki, isipokuwa sisi tuna degedege. Umeelewa? Degedege letu kuhakikisha tunafika mbali kimataifa. Mwaka jana tulishia robo, lakini mwaka huu tunahakikisha kwamba tunaendesha ile linki yetu kwamba kuhakikisha mnajua kwamba Yanga lengo lake nini na Yanga wana dhumuni gani. Kivipi? Kwamba kuhakikisha umati wote, umeelewa, ndani ya nchi hii ya Tanzania kwamba timu ya kwanza, umeelewa, timu ya kwanza, timu bora ni Dar es Salaam Young Africans. Tunazungumza kwa sababu tunajiamini, tunazungumza kwa sababu tuna imani na timu yetu, tunazungumza kwa sababu timu yetu tunajua jinsi ilivyo. Injinia anafanya kazi kubwa sana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaipambania timu yake, sisi wananchi tunaipambania timu yetu, na ndio maana unatuona kila mechi ilipo na sisi tupo. Mafanikio yetu kuhakikisha timu yetu inafika klabu bingwa. Na hii ndio dhumuni letu. Ndio maana umati wote wakuja leo siku gani? Sawa, japokuwa leo ni weekend of course, lakini furaha yetu ya kwanza ni nyumbani, furaha yetu ya pili ni hapa, na furaha yetu ya tatu kwenda kutumikia umati wajue kwamba Yanga ni timu aina gani. Kama tueleweki hivi, lakini tunaeleweka. Hii ndio Yanga tunaizungumzia.
Bwana, nenda mkapumzike bwana.
Sio tupumzike, sasa hivi tunaenda baa.
Inshallah.
Sisi mashabiki, kuna watu wana professional mpira sawa, na wengi sana kwa kocha hafai, lakini sio kweli.
Ndio.
Mpira wote ni process from zero to hero. Kocha tumpe muda na amini atafanya vizuri tu. Hakuna mafanikio ambayo yanaanzia 10, yanaanzia juu. Mafanikio lazima aanzie chini, ndio mpira upo hivyo.
Unadhani kwa muda ambao kocha amekaa na kikosi bado anahitaji muda zaidi?
Ndio, kwa sababu mpira kama nilivyokuambia, mpira ni process.
Sio yani mechi mbili mechi tatu za kumjaji kocha hafai, sio kweli. Mimi naamini viongozi wangu maamuzi waliyofanya ni sahihi na kocha amini bado anafaa na tumpe muda na mimi tutafanya vizuri.
Mme struggle sana kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Pengine huoni kwamba sio ishara nzuri kwenda kwenye group stage?
Kwanza sio kila siku Ijumaa. Swala la kustoa kupata matokeo ndio mpira upo hivyo. Wao walijiandaa, walitusoma na walikuja na mpango kazi wao uliwawin, ndio maana tukashindwa kupata matokeo. Ndio ipo hivyo.
Wengi wanasema eti kocha afike Christmas, unaiona hilo?
Hayo maneno sikia ili usahau, fanya ili ukumbuke, ona ili ujifunze.
Mnalo kocha mnaye?
Na tunatamba naye.
Sawa sawa, na shukrani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.